Baada ya kuzuka minong'ono mbalimbali kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikidai kuwa aliyekuwa mwanamuziki wa kundi maarufu la nyimbo za Injili hapa Tanzania, Jamila Doto, kuwa ameondoka katika kundi kwa ugomvi. Hatimaye msanii huyo amekanusha tuhuma hizo. Sasa Jamila mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amefunguka kuwa aliondoka katika kundi hilo la Zabron Singers kwa wema kabisa na sio kama watu wanavyozungumzia huko mitandaoni. Jamila aliweza kushare video ambayo aliweza kuambatanisha na maneno kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikivuma mitandaoni juu ya yeye kuondoka kwa ugomvi katika kundi la Zabron Singers. Sasa mtazamaji, hapa ni kuachie video ya Jamila uweze kuitazama kwa hiki ambacho ameweza kukieleza kuhusu yeye kuondoka katika kundi la Zabron Singers.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jamila Doto, niko hapa kwa ajili ya kukanusha taarifa ambazo zinasambaa mtandaoni kuhusiana na mimi kuondoka kwenye kikundi cha Zabron Singers. Mimi niliondoka kwenye kikundi cha Zabron kwa wema na tulikaa kikao na viongozi wa kwaya Zabron. Nikaondoka kwa wema, nikawaaga, wakaniruhusu kwa sababu mimi nilichukuliwa kujiunga na kikundi cha Zabron Singers na ilikuwa ni kwa ajili ya kukuza kipaji changu, lakini pia kufanya injili kwa pamoja. Kwa hiyo chochote kinachozungumzwa kuhusu mimi au Zabron Singers sio cha kweli, na hata kama kuna ukweli sio kama vile unavyoelezewa kwenye mitandao ya kijamii. Na kuna taarifa tuko nazo tumeshazipata, kuna watu wameandaa magurupu kwa ajili ya kunichafua mimi pamoja na Zabron Singers. Mimi sina ugomvi na Zabron Singers au mtu yeyote kwenye kwaya ya Zabron Singers, na hata kama nikihitaji ushauri wowote kuhusiana na kazi zangu binafsi za uimbaji, huwa wananipa sapoti kwa 100% kuhakikisha tunaendelea kusonga mbele.